No bla bla, hiyo ndiyo kauli mbiu yetu Data Sports, na mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nipo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunapewa nguvu na Uhuru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. E bwana, timu zote hizi Yanga na Marumo mpaka kufika hapa wana magolikipa na magolikipa wao wamechangia kiasi kikubwa sana timu zao kufika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Naam, naam, naam. Yeah. Hakika, hakika. Sana, sana, sana. Yes. Yeah. Yeah.
Leo nataka nijue vita yao iko vipi hawa magolikipa ambao wamesababisha timu zao kufika hapa kwenye mashindano ya CAF.
Yeah.
Ukiwa na kipa chujio, kipa mlenda mlenda, kipa haeleweki, kipa wantereza, hauwezi kufika huko.
Yeah. Eh, eh. Yeah, yeah. Hakika. Huwezi kufika huko. Ni kweli.
Umeelewa vizuri eh?
Ni kweli, ni kweli.
Tafsiri yake wote wana makipa wazuri kweli kweli.
Wazuri, wazuri.
Vita yao iko vipi kuelekea nusu fainali ya kwanza kwa Mkapa?
Ama hakika hapa unamaanisha kipa namba 1 wa klabu ya Marumo Gallants anaitwa Washington Arubi.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini pia unamaanisha kipa namba 1 wa klabu ya Yanga kwa maana Djigui Diarra aka Mdaka Mishale, sio?
So dakta. Ndio, ndio.
Ni kweli hawa ni makipa wazuri bora sana na wameonyesha kiwango cha juu katika mechi zote hizi mpaka walipofikia hapa ya kombe la shirikisho, kwa maana ya hatua makundi mechi 6, lakini robo finali mechi mbili mbili za robo finali mpaka kufika nusu finali.
Ndio.
Kwa sababu hata ukiangalia kwa haraka haraka Marumo Gallants licha ya kwamba wao wamepiga mashuti mengi kuliko klabu timu zote katika hatua ya makundi mpaka nusu finali ya kombe la shirikisho, wamepiga mashuti 116, 51 yamelenga lango, lakini nao wamepigiwa mashuti 109, 32 yamelenga lango, lakini wameruhusu mabao 11.
So dakta. Ndio. Okay.
Maana yake kuna kazi imefanyika hapa langoni, si ndio? Kwa sababu mwisho wa siku walifunga mabao 14, wameruhusu mabao 11.
Ndio.
Yanga licha ya kwamba wamepiga mashuti 86, 33 yamelenga lango, na wao walipigiwa mashuti 80, 24 yamelenga lango.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku Yanga rekodi zao ni kwamba wamefunga mabao 11, wameruhusu mabao 4.
Ndio.
Maana yake kuna kazi imefanyika kwa makipa.
Okay.
Vinginevyo yale mashuti yaliyolenga lango 24 yasingekuwa tu mwisho wa siku yanatengeneza mabao mangapi? 4. Lakini ikumbukwe kwa nyakati tofauti sio wao tu wamedaka mechi zote, hapana.
Ndio.
Zipo dakika chache walicheza makipa wengine ambao nao walipopewa nafasi walifanya kazi kubwa, si ndio?
Yes.
Sasa ni kweli hawa ni sehemu mojawapo ya kuvutia katika mechi ya nusu fainali.
Ndio.
Tunajua kwa mabenchi ya ufundi na klabu zenyewe swala la kuvutia halina nafasi. Wao wanachotaka kufuzu hatua ya fainali.
Yes. Ndio.
Lakini kwa watazamaji, ukiwa kwenye runinga yako, ukiwa uwanjani, basi kumbuka kuna sehemu ya kuvutia baina ya wawili. Kwa sababu gani? Mpaka sasa katika makipa wote walioshiriki kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, kipa anayeongoza kwa kupiga pasi nyingi ni Djigui Diarra.
Ndio. Wa Yanga Afrika.
Hakika yeye amepiga pasi 186.
Ndio.
Anawapita wachezaji wengi wa ndani, sio tu kwenye timu yake bali hata timu nyingine.
Ndio.
Pasi 186 Djigui Diarra amepiga, na katika hizo pasi 68 amezipiga katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana kwa wapinzani, na zimefika alikozipiga.
Ndio.
Hizi pasi nazungumzia zilizofika.
Ndio.
Anayefuatia katika orodha hii miongoni mwa timu 4 zilizofuzu nusu fainali ni huyu Washington Arubi wa Marumo Gallants.
Okay.
Unajua kapiga pasi ngapi? Yeye kapiga pasi 108.
Okay.
Katika pasi 108, 35 zimefika kwa washambuliaji wake wa ambao wanakuwa katika eneo la wapinzani. Lakini unaweza ukaona hapo Djigui Diarra kwenye eneo hili iko juu sana.
Yuko juu, yes.
Pasi 186 kwa pasi 108.
108.
Lakini mwingine anaweza kaona basi labda Djigui Diarra kacheza dakika nyingi kuliko huyu. Ni kwamba Djigui Diarra amecheza dakika 630. Lakini golikipa huyu Washington Arubi amecheza dakika 621.
Okay.
Tofauti ngapi hapo? Si unaona ndogo sana.
Yes, ni kweli.
Sasa pamoja na yote ni kwamba 108 kwa 186 unaona tofauti ni kubwa.
Ndio.
Pasi 68 zimefika kwa wapinzani, yeye pasi 35 zimefika kwa wapinzani.
35. Ndio.
Djigui Diarra hapa yuko juu. Majukumu ya msingi ya kipa ni nini? Ni kucheza mpira.
Ndio.
Shot stopper, kuzuia mpira usiende wavuni.
Kwenye wavu.
Djigui Diarra amecheza save, hiyo tunaita save. Kacheza save 13.
Ndio.
Huyu mwamba huyu Washington Arubi amecheza save 20. Kwa unaona yuko juu kwenye save.
Bana. Bana kwenye save huyu mwamba hatari wewe.
Hatari, lakini ina sababu zake.
Ehe.
Sababu ni ujue kupigiwa mashuti au kupiga inatokana na timu yenu inachezaje. Wao haoni shida, wewe njoo. Wao wanakuja, unakuja.
Ndio.
Mnatafutana muda wote katika mechi zao Marumo Gallants. Wanakimbia sana na hawana nidhamu ya kujilinda sana, hapana. Mnaenda mnaenda. Ndio maana wamefunga mabao 14, Wameruhusu 11. Ndio maana wamepiga mashuti 116, wao wamepiga mashuti 109.
11. Okay.
Ndio maana wamepiga mashuti ya kulenga lango 51, wao wamepiga mashuti 32.
Ndio.
Sasa ndio maana unakuta save za Washington Arubi ni nyingi 20, Djigui Diarra 13.
Ndio.
Sawa. Kuna kitu tunaita punching, kupanchi mpira au tuseme kwenye kupanchi Djigui Diarra 4 na Washington Arubi naye amepanchi mara 3. Kwa Djigui Diarra amepanchi nyingi. Kuna kitu tunaita catching. Kucatch ni kukamata mpira mzima mzima bila kudondoka.
Yes. Kudaka kama nyani.
Kudaka kama nyani na haudondoki.
Ndio.
Hiki nacho ni kipimo pia cha kipa mzuri.
Yes.
Djigui Diarra catching hizo tunaita catch, kukamata. Amekamata mara 5. Huyu mwamba huyu Washington Arubi amekamata mara 6. Sawa.
Hapa Rubi uko juu hapa.
Yuko juu hapana, 6 kwa 5. Lakini kuna kitu kingine kwenye pasi nimeshakusimulia, sio?
Yes.
Nimeshakupa kwenye pasi, nimeshakupa kwenye kesi, kwenye catching.
Ndio.
Clearances. Wakati mwingine hao makipa kuosha.
Kuosha.
Kwa sababu makipa wa kisasa kama huyu Washington Arubi, kama Djigui Diarra huwa wanatoka katika eneo lao pale. Wanasogea mbele, wanakuwa sehemu ya walinzi wa timu zao. Si ndio? Djigui Diarra huwa anaungana na kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Dickson Job, si ndio? Na mabeki wengine kwa maana ya Juma Shabani, Lomalisa katika kucheza mipira hatarishi, kuiondoa. Wakati mabeki wake pengine hawapo, yeye anakuwa ameshafika, anakuwa ndo beki, anauosha huo mpira. Ni mpira ambao unakuwa nje ya eneo lake, anaruhusiwa kudaka. Kwa hiyo akiwa nje maana yake ataosha ama kwa kichwa ama kwa mguu.
Ndio.
Sasa Djigui Diarra ashaokoa mipira hatarishi ya namna hii kwa Yanga mara 11. Kwa lugha nyingine ana clearances, yani kuosha mipira, kuiondoa katika eneo hatarishi, kuibutua, alimradi lango lao liwe salama.
Ndio. Liyo salama, yes.
Ashafanya mara 11.
Ndio.
Maana yake asingefanya hivyo, wapinzani wangeweza kumfikia ili afanye kazi ya ukipa sasa, ambao ni kudaka, si ndio? Kupangua mpira utoke nje au vinginevyo.
Ndio.
Lakini yeye kwa majukumu sasa, akiwa kama mchezaji wa ndani wa ulinzi, kafanya mara 11 kuiokoa timu yake.
Ndio.
Maana yake ukiona yeye amefanya clearances, mabeki wake hawapo katika hilo eneo.
Ndio.
Umeshaelewa? Ni kipimo hiki cha makipa wa kisasa ambao tunaita maswipa. Kafanya mara 11.
Ndio.
Washington Arubi katika eneo hili yeye amefanya mara 6.
Okay.
Kwa hiyo ameachwa hapa na Djigui Diarra 11 kwa 6.
Hapa Diarra yuko juu. Yes.
Sasa mambo kama haya hizi ninazokuelezea hizi, upigaji pasi, kucheza clearances, kufanya punching, kukechi mipira, ni inawafanya ni makipa ambao wataleta ladha nyingine katika mechi ya nusu finali kwa Mkapa, lakini pia hata huko Afrika Kusini kwenye uwanja wa Peter Mokaba watakapoenda kukutana. Kwa sababu kumbuka, kama Djigui Diarra yupo timamu wa kiafya na kimwili, uwezekano wa Nabi kumwacha nje naona ni mdogo.
Ni changamoto of course.
Sawa, Nabi ni master wa rotation, lakini kwenye kipa huwa hafanyagi masiara hayo mara chache sana.
Ndio.
Lakini na wao pia Washington Arubi kwa mechi ya nusu finali sioni uwezekano wa kuwa nje. Kwa hiyo watu watarajie burudani hii ya makipa.
Ndio.
Washington Arubi jezi namba 36, Djigui Diarra jezi namba ngapi vile? 19.
Diarra namba 19 mgongoni.
Yes, bonge la mchuano katika siku hii.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, lakini kwa data hizi ambazo umezitoa mzee wa data, inaonekana hapa Diarra yuko juu kwa hizi data zote hizi.
Yeah.
Kwa tusubiri kuona sasa rekodi yake Diarra, je, ataiendeleza kwenye nusu fainali ya kwanza ama Mwamba atakuja pia kuongeza kitu na hata kuzifikia ile rekodi mbili tatu za Mwamba Diarra.
Ndio. Yeah. Hata hivyo dua yangu, dua ya Watanzania, dua ya Mtanzania yote mzalendo ni kuhakikisha kwamba Diarra ndo anaendelea kuwa juu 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 zaidi ya Washington Arubi ili Yanga ingie fainali, kisha tupate furaha wa Tanzania pamoja na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio. Yes, na anafanya vizuri zaidi. Yes, yes, yes. Ndio.
Samia Suluhu Hassan, ambaye kumbuka ameongeza ile unaita nini? Unaita Ankara mte.
Ameongeza fedha. Ndio.
Bao moja milioni 10. Bila shaka Yanga tutachangamkia tenda hii ya kuhakikisha wanafunga mabao, lakini Djigui Diarra mdaka mishale amshinde Washington Arubi kuhakikisha hamna mpira unaingia wavuni kwake.
Rudia tena, Yanga wataichangamkia tenda hiyo.
Fursa hii ita bonus ya milioni 10 kwa kila bao, bila shaka wataitumia vizuri katika mechi hii.
Ndio. Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazilan, na naomba nikwage.
Asante sana. Tukutane tena wakati mwingine.
Shukran.
Sawa. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tumepiga stori nyingi kweli kweli na tumechambua kwa kina stori nyingi kweli kweli. Inatosha kusema bye bye, lakini nyuma ya kamera ni Brian James.